Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Ukweli ni kwamba JKT Tanzania leo inazihitaji pointi tatu mbele ya mabingwa wa kihistoria Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Dar es Salaam Africa. Unaambiwa kwamba Abdallah Mohamed Bares, kocha mkuu wa timu ya JKT Tanzania, amesema kuwa kikosi chake kipo tayari kwa mchezo wa leo dhidi ya Yanga utakaopigwa Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Sport Leo, Bares amesema kuwa ugumu wa ligi umeikomaza timu, jambo linalomfanya azipigie hesabu pointi tatu za Yanga kwa umakini zaidi. Hakuna ambaye haoni kwa sasa namna ushindani ulivyo. Nikiwapa majukumu wachezaji na wanatambua kwamba tunahitaji pointi tatu ili kuzidi kujiweka kwenye nafasi nzuri ya ushindani. Tunatambua aina ya timu tunayokutana nayo ni ngumu na ina wachezaji wenye uzoefu, hilo halitupi taabu, kwani mpira ni dakika 90. Tunapambana, mashabiki watupe sapoti. Hayo ameyasema kocha mkuu wa klabu ya JKT Tanzania. JKT Tanzania ipo nafasi ya sita ikiwa imecheza mechi 10 na pointi zake 15. Itamenyana na Yanga iliyo nafasi ya 15 ikiwa imecheza mechi tano na ina pointi zake 10. Kwa uwiano, Young bado wako juu kwa JKT Tanzania, japokuwa wao wapo nafasi ya 10 huku Yanga wakiwa nafasi ya 15. Sasa hatujui leo JKT ukiwa ni mchezo wao wa 11, kwa Yanga ukiwa ni mchezo wake wa sita, tutapata kujua nani ataendeleza makali. Walikutana na Yanga, walikutana na Simba Sports Club, mahasimu wa Yanga hawa, lakini hawakutoka salama bana. Yanga ndo, I mean Simba ndo walikuwa kwanza kucheza na JKT mchezo wao wa kwanza, lakini waliwalaza doro na kuondoka na pointi zao tatu. Sasa vipi kwa upande wa Yanga wenyewe pia wataweza kuzichukua hizi pointi tatu makini kutokea kwa JKT Tanzania, ama wataweza kugawana pointi, ama wataweza kuziacha pointi hizi tatu na kuwaachia JKT kama ambavyo kocha wao Bares anavyotaka, kwamba anataka hizo pointi tatu muhimu leo mbele ya Yanga na aweze kuandika historia nyingine. Inawezekana na kila kitu kinawezekana. Ligi bado ni ngumu, ligi bado ni mbichi, hakuna ambaye ana uzoefu na dakika 90. Mpira ni mchezo wa wazi, hakuna mtu anaingia na siri kadhaa ama nini. Kwa hivyo chochote kinawezekana. Usishangae kuona kwamba JKT Tanzania anailaza Yanga leo na kuchukua pointi tatu muhimu mbele ya Yanga. Chochote kinawezekana. Mimi nikusihi endelea kuungana na sisi, lakini hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video yako hapo kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hebu ibonyeze mara moja, mara baada ya hapo itakuja kengele. Ukibonyeza mara moja utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa ni mwanafamilia wa Sport Leo. Sauti uliokuwa ukisikia sio mwingine ni Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Sport Leo. Nikusitu endelea kuwa karibu na sisi kwa update zote kutokea madimba tofauti tofauti.